Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amemkashifu vikali Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kile anachokitaja kwamba kuwahadaa Wakenya na kutochukua hatua dhidi ya maafisa waliowapiga vijana kwenye kaunti ya Nandi. Cherargei amedai kwamba maafisa wakuu waliohusika wamehamishwa kutoka Nandi hadi stesheni tofauti jijini Nairobi, jambo ambalo anadai kwamba kama kupandishwa cheo kinyume na inavyotarajiwa. Kwenye taarifa kwenye vyombo vya habari tarehe 31 mwezi Januari, idara ya polisi ilidokeza kwamba maafisa sita wakuu kutoka kaunti ya Nandi watachukuliwa hatua baada ya uchunguzi uliofanywa na kitengo cha masuala ya ndani ya polisi kudokeza kwamba walikuwa na makosa.
We were shocked that the administrative action that the Inspector General of Police undertook was to promote the seniors and the supervisors of the rogue police officers. Like the OCPD of Tinderet, he was transferred to Langata Sub-County. The OCS of Songo was transferred to Central Police Station here in CBD. The OCS of Nandi Hills was transferred to Pangani Police Station. The Inspector General of Police should stop lying to this country, should stop misleading this country. Administrative action does not include promotion. What the superiors of the supervisors of rogue police did was just to promote them to Nairobi. In fact, the proposal should have been any officer who presides over any attack or any police brutality, they should have been demoted and be taken through disciplinary action.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nikirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali.